Kata anabweka amebaki kuwa na miguu minne sasa.
Pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Leta pesa, leta pesa. Leta pesa. Leta pesa.
Si uongee vizuri, ni nini wewe?
Anaongea nini na ana sauti?
Sasa ataongeaje vizuri? We bado unamuencourage, uoni kimemramba?
Ongea na huyu sasa.
Shika tano.
Iko sawa.
Niona shuka tu, hakuna kitu inakufanyikia.
Asante sana daktari.
Niona shuka.
Ai. Kiburi imeisha sasa.
Maajabu.
Imeisha.
Kiburi imeisha.
Eh.
Wacha kunishika.
Eh.
Pesa ndio nataka.
Wewe.
Hii message daktari ndio hii message. Umeona majina?
Eh.
Sasa ona kitu simple kama hii, alikuwa amebeba kichwa hiyo time.
Sini
Hata ukuwe wapi, mimi nimefanyia watu hata kazi ya Amerika nikiwa hapa tu, mtu anapiga tu simu, daktari, mambo imetendeka.
Haya.
Mimi napatanga simu hata saa 7 ya usiku, ananiambia daktari, mambo imekuwa mzuri.
Because sasa I'm not good in bed, nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile.
Kwa anafanya na bibi yake.
Ndo akienda mchana na
Unampea? Hello hello guys, mazola kantu Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kama tunafanya guys. Mazola guys, unajua mimi nishatafuta daktari maze. Juu unajua mama Mammito alikuwa amepewa siku moja atransfer hiyo do. Yeah, so mnakumbuka pia Ashley yuko karibu na sisi juu unajua mtoto wake ni mgonjwa, so wako na yeye hospitali maze, na hawezi toka huko amwache huko, so ndio maana yuko hapa na sisi, but tuko na mama yake na kuna deal za account nini mahali anatumiwa do. Yeah, so kwaje daktari?
Yes, niko salama.
Usalama kabisa.
Yes. So nilikuwa nimepeana deadline na ndio maana nilikuwa nimekuja kushuhudia.
So
So mimi nikipeananga deadline na kupea huru. Ukitaka mwenyewe nitafute na mimi mwenyewe nikutafute. So ndio maana niko hapa. Asante.
Haya basi poa, hiyo ni vizuri. So unajua ulikuwa umepea deadline na mwenye uliambia akuja atoe hiyo do alikuja na stories zingine hapo. Ala, hata nilisikia sijui alikuwa anatesa mtoto wake usiku anamchapa anamwambia warudiane na Alex, kama sio hivyo sijui atoka aende na watoto nini. No. Huyu mwenye ako hapa.
Okay. Oh, mama ya Mammito.
Alikuwa anachapa Mammito.
Lakini sasa uzuri ni kwamba niko hapa. So kama kuna chochote ambacho tunahitajika kufanya, niko hapa. Haina shida. Na nita handle. Nitashughulikia. Na wanasema palipo mzee hapaharibiki jambo.
Kabisa, si ndio?
Ndio maana niko hapa.
Haya.
So usikuwe na wasiwasi. Sawa sawa mtoto yangu.
Sawa sawa, asante.
Mama ya Ashley.
eh.
Habari ya wewe?
Salama sana. Nimeshukuru sana
Ndio.
we kuja. Sasa leo najua mambo yatakuwa sawa.
Yes.
Mm.
Natumai mjukuu wako sawa.
Mjukuu anaendelea kupona. Mm.
Atapona.
Yeah.
Asante.
So huyu ndio ongea na daktari, umwambie venye unataka afanye ama kenye unataka akufanyie ndio msichana wetu apate haki, si ndio?
Mm. Mm. Yeah. Sasa daktari, vile nimesema umefanya vizuri kuja juu hapa naona kuna mwenye anatusumbua.
Yes.
Sasa nataka ufanye ile kitu ya ndio hiyo pesa itoke. Yeah. Sababu hakuna kiburi sana. Nataka ufanye ile kitu.
Yes, habari ya mtoto yangu. Yes, habari ya mama Mammito.
Si unaongeleshwa.
Ongea na mimi daktari.
Kwa lazima tujibu.
Sababu pameandikwa lazima mtu ajibu.
Ai.
Mm.
We?
Lakini uko salama?
Uko salama?
Si ananiona niko salama?
Ah, hakukuona daktari, ama kuja hapa ndio utaongea na vizuri. Wewe kuja hapa.
Mm.
Wewe kuja simama, daktari kuja hapa.
Enda uongee naye. Daktari, ongea naye. Kiwa karibu anaweza ogopa.
Hivyo eh.
Natumai uko salama.
Niko salama.
Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa pamoja, tukaongea maneno mbili tatu. Tulikuwa tumepeana muda, sijui kama ulipata ripoti, na tulikuwa tumesema siku moja ambayo ishapita.
Ishapita sasa.
Sijui mipango yako ni gani, juu nimepata ripoti kwamba umeanza kuleta stori zingine zenye hazina msingi.
Hakuna mpango yenye iko. Si Mammito na Alex wanarudiana, wanaoana.
Eh?
Kweli nini wanatuuliza swali moja kila saa?
Sijui ni nini
Sasa juu wanarudiana urudishi pesa.
Tunashinda kutuuliza swali moja.
pesa naye nilisema sirudishi. Hiyo pesa nitawasaidia kulea watoto.
Swali ni kurudiana na nani jameni?
Sirudiani na yeye.
Mnajua
Ndo nashindwa.
Sirudiani na yeye.
Mama, tulikujia hapa mambo na pesa.
Pesa waachilie tu, ache tamaa. Daktari amefika, mambo yote, ache tamaa kabla kimrambe.
daktari
Ningekuwa yeye
Huyu daktari sasa
tumuogopi kweli, atafanya nini?
ai, au mwogopi wewe
atamfanyia nini? Daktari
Wacha waongee tu.
kwanza?
Kweli nilikufa last time.
Haya.
Kaende sana. Hata hiyo uoga iliisha.
atanifanyia nini huyu daktari?
Sisi hatutaki uadhibiwe ukufe, tunataka tu urudishe haki.
Eh, exactly. Hebu mwambie hapa
Daktari hakuna kitu
Daktari afanya kile
endgame si
atanifanyia mimi.
Eh?
mtu akufe,
atafanya.
Hakuna kitu atanifanyia.
ni kila mtu apate haki yake.
Mama, wacha mdomo mama, juu utaanza kutuomba msamaha hapa saa hii.
Hakuna kitu huyu daktari atanifanyia. Kila mtu
Nikuulize,
Haya,
daktari,
Mama
sawa sawa.
daktari, daktari.
yangu ako na kiburi sana. Huyu tu ni daktari atamweka laini.
Si ndio?
Eh.
Haya, daktari ongea na.
Mara ya mwisho tukiongea tulisikizana nini? Mtoto yangu kusikizana ambayo tulisikilizana.
Mimi usinisumbue akili.
Sio wewe bro. Ama daktari unauliza na ule.
Nauliza we mambo yako iko
Na kitu ya kwanza mimi si mtoto wako, acha kuniita mtoto wako.
Ako na kiburi.
Kiburi, unaona?
mimi mtoto yangu, lakini nauliza mara ya mwisho tuliongea nini na tukasikizana nini?
Huyu mama ako na kiburi sana.
Nafikiri hiyo maneno tushamaliza na ndio maana Mammito na Alex wanarudiana. Sasa chenye ulikuwa unasema hiyo sielewi mimi daktari.
Wewe unashinda ukirudia the
Nasikia wakikuita hivyo.
Tutashinda tumerudia kitu moja pia.
Bro, wewe unajua uko na shida mingi sana.
Tutajirudia mara ngapi?
Wewe tulia.
Unajua huyu mwanamke hata wakati Alex alinunulianga huyo Mammito pikipiki, so unaona alikuwa anamnunulia yeye, lakini hata yeye hajui vile hizo pesa zina operate.
Aya, siwezi.
Siku yenyewe na yenyewe ikishanunuliwa yeye ndiye anaanza kuoperate, yeye ndiye anatafuta boy, yeye ndiye anatafuta driver, yeye ndiye anapeana namba ya kutuma pesa. Ndio mama sasa mnamuona hivi. Lakini hakuna shida, niko hapa. Nitanyorosha tu.
Nyorosha kabisa.
kabisa.
Wanasema samaki mkunje angali mbichi, yeye amekauka lakini itakunja yetu.
Eh, anafaa kunjike juu hasikii.
Si ndio?
Kwanza kama huyu kukunja ni dakika moja.
Hana heshima hata kwa daktari, si kwetu peke yake.
Unaongea mingi.
Na si mnasifu daktari wenu sana.
Nyamaza hapo.
Kuna kitu utafanya.
Unaongea juu uko mbali.
Mnasifu daktari wenu sana.
Naweza ongea.
Ni kazi yako iko sawa kabisa. Daktari.
Sasa unajua kitu ambacho nimekujia, sijakuja ati anipatie pesa ama afanye nini kwa sababu ni joint account. Kitu ambacho inahitajika ni watajaribu kutransfer pesa sawa sawa, kwa sababu ni joint account. Ingekuwa ni physical wangeenda na signature paka kwa bank, ambaye sasa hatuna time ya kwenda paka kwa bank, lakini juu mambo saizi ni online watachukua simu, kila mtu atachukua simu, atajaribu kutoa. Tena wakijaribu kutoa kuna message ambayo watatumiwa kwa sababu ni wawili, wataconfirm. Kuna pin ambayo inakuja, kila mtu ataweka. So mtoto yangu utaanza, kuna pin ambayo itakuja utaweka, alafu pia huyo atatumiwa.
Sawa.
Sawa sawa. So huyo akiweka inakuwa activated, pesa zinatoka. So nilikuwa naomba mnaweza anza process pin iki
Mimi hakuna process inaanza.
Mi niko sawa, ndo hii simu yangu.
Mimi hakuna process inaanza na hakuna.
Process gani?
Na msinisumbue akili zaidi ya hapo.
We mama,
Na sijui mbona mnataka turudie kitu moja kila saa.
Haya.
Tushasema kile tumesema.
Daktari.
Unatoa simu ama utoi?
Ngoja tu.
Tumalizane na hii kitu.
Unaona yeye amekataa.
Amekataa.
So daktari, wewe ongea na Mama Ashley, umpee command kenye anataka kufanya, ndio huyo akubali kufanya hivi vitu tunataka kufanya.
Kwa hivyo ni msubiri. Juu sasa asikii.
Msubiri tu kwanza, juu hata kuweka peke yako haiwezi.
huyu mama ni kiburi, hata sijui tunangojea nini. Ako na kiburi sana, pamoja na huyo mwenzake huyo
Unaongea mingi?
daktari.
Wewe ngoja uone akiadhibiwa hapa sasa hivi bro. Ndio utajua hujui.
Sasa huyu daktari anaweza tufanyia nini?
Eh, hivyo ndo unaongea. Mam, ningekuwa wewe ningenyamaza tu.
Wacha tu atanyamaza, atajituliza mwenyewe.
Umesema tufanye nini? Unajua sasa watu kama hawa hatuwezi command direct ya afanye, nataka watu kama kwanza punishment. Ndio at least akienda akikumbuka chenye alipitia, akili yake irudi. Sawa sawa. Lakini haina shida, niko hapa, hakuna chenye kitaharibika.
Haya.
Alafu uzuri ni kwamba hata hiyo pesa kama iko kwa account hakuna chenye anaweza fanya nayo. Hata amejaribu kutransfer inakataa kabisa.
Nakataa, ajui ni kwa nini.
Si ulifunga? Yeye ajui ni wewe ulifunga.
Sasa pia kutoka lazima pini atumiwe aeke kwanza ndio itoke. Na ndio maana niko hapa.
Haya. So, unataka command gani? Unataka ule afanye nini?
Huyu huyu hata kuwe hata bubu huko, ateseke kabisa, abweke huko kaa umbwa.
Oh, hiyo ndio unataka.
Nakubaliana na yeye.
Kwa sababu abweke tu kama mbwa au ako na roho za wanyama, si binadamu.
Si ndio?
Sasa chenye utafanya utamtaja tu jina ndio unamwambia chenye unataka afanye sasa.
Ama umuguze.
Ama umuguze.
Hiyo ndio komandi ya daktari na
Huyu ya kumguza ndio itampeleka haraka.
Karibia karibu na mimi. Usijaribu.
Nini wewe, tulia.
Kiburi. Na wewe unamprotect kama nani? Na kuona sasa.
Ndio huyo sasa ameanza. Si ulikuwa na
Wewe hizi ni gani? Si tulisema hii story haiwezani na sisi. Ah, wewe tulia, acha hapa. Hizi ni gani?
Hao ndo watu walikuwa wamebeba kichwa.
Nini? Mi wacha kunishika. Mi
Vizuri, ni nini tena?
Walikuwa wamebeba kichwa.
Usiingie box. Ni wewe unaingiza baridi. Ni nini? Wacha kuingiza baridi. Tuongee hii mambo.
utoe pesa ya wenyewe.
Atakuwa sawa tu sahi. Atakuwa tu hebu ngoja, ngoja. Tumeongea hii
Na we ngojea tu yako inakuja bado.
Kuna kitu utanifanya.
Huoni mwenzako? Huoni mwenzako sahi?
Hebu akubali atoe hizo pesa ndo arudi akue sawa. Beba kichwa. Ona sasa.
Ai, nini unaniangusha sasa? Unaniangusha hapa mbele ya watu.
Wewe ulikuwa unadhani ile mshika?
Jicontrol, kataa hii kitu. Kataa tu, kataa. Jicontrol.
Wapi?
Pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Leta pesa, leta pesa.
Si uongee vizuri, ni nini wewe?
Anaongea nini na ana sauti?
Ongeaje vizuri wewe bado unamwencourage.
Ongea na huyu sasa.
Usiingie box. Sasa najua ni tension inakusumbua. Usiingie box.
Hakuna mambo ya tension. Hiyo ndo kimemramba. Alikuwa amejifanya kiburi.
Ongea na daktari, daktari kazi yako iko sawa kabisa. Unaona kazi ya daktari iko sawa.
Daktari. Ah, shika tano.
Iko sawa.
Asante sana daktari. Ai. Kiburi imeisha sasa.
Imeisha.
Kiburi imeisha. Wacha kunishika. Pesa ndio nataka.
Mama, toa simu.
Toa simu. Toa simu. Haya, endelea.
Bado unakataa.
Endelea. Wacha endelee.
Bado unataka ukuwe mbwa maisha
Wacha endelee.
Unaona huyu jamaa
yako yote.
Unachoma.
sasa. Wewe unakubaliana endelee hivyo?
Eh, aendelee kwa sababu mama yangu alibeba kichwa. Sasa
Uzuri ya saa hii hata ukimwambia apige magoti, anapiga magoti. Saa hii sasa ni wako. Mtu ukisema apiga magoti, anapiga magoti. Ukitaka wafanye nini? Saa hii sasa hata hiyo password ikituma anakupatia, lakini ingekuwa hapo mwanzo angekupatia. Na watu kama hao sasa inafaa mnafanyia hivi. Hii ndio dawa yao sasa.
Hii ndio dawa yao.
Eh, hii ndio dawa ya watu kama hao.
Unasaidia sana.
Umekubali kutoa pesa, toa simu.
Kubali ni nini wewe? Ni nini wewe? Sasa hii kitu kidogo ndio inakushtua. Wewe tulia.
Mlienda mkadanganyana mkakuwa pamoja.
Huyu kumbe ndo anamdanganya naoni mwenzake kimemramba. Next.
Toa simu. Utaanza kula nyasi hapa saa hii. Utaanza kula nyasi hapa saa. Nikikuguza mara ya pili utaanza kula nyasi. Nikikuguza mara ya pili utaanza kula nyasi. Nikuguze.
Bado
Nikuguze.
Wacha kupanic. Unapanikia nini?
Toa simu.
Simu. Mwambie atoe
Toa simu.
Toa simu. Mimi nishatoa.
Nakuja.
Huyu anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa nani huyu?
Sasa umeingia maji.
Daktari, kazi yako iko sawa kabisa.
Sasa watu kama hawa dawa ni moja peke yake. Na unajua hata kuna mtu alianza kubweka hivi na ako kwa bank, watu walishangaa.
Akiwa wa bank.
Unajua nilikuwa tu mbali.
Daktari, unajua wewe ni mnoma sana bwana.
Hii inakushika mahali popote.
Ah, daktari, daktari hapa.
Hii angalia
Daktari ako chonjo.
Ule amefanyisha huruma pale. Next inafaa ikuwe yeye mwenye alikuwa anampea hiyo kiburi.
Popote. Hata ukue wapi.
Ukue Uganda ama ukue wapi.
Hata unaweza kuwa kwa meeting, katikati ya meeting na mimi ninarusha tu inafika.
Na huyu daktari, si mimi ulishanipea command, sinaweza mshika na jitolee tu simu na afinye kenye tunataka. Na tulisahau kwa nini?
Sasa unajua wewe ndio kuna command nafuu mwambie toa simu.
Eh.
Finya hivi ulete pesa.
Usitoe hiyo do.
Sasa unajua kitu ambacho tunahitaji hapa ni pin peke yake. Pin peke yake. Lakini saa hii adabu amepata.
Amepata adabu.
Msafiri. Si nafaa kuwapatia
Ngoja tu kwanza daktari aongee ndio mpe command atoe simu.
Sasa hii mambo ya joint account, msichana atafinya simu, atajaribu kutoa. Tena akijaribu kutoa, watamtuma pin, watamtumia pin na watamtumia pia pin. Sasa huyu msichana ataweka pia atatumia pin. Huyu sasa ndiye anafaa tupatie pin ya pili. Wakishatuma ya pili, wakiweka sasa pesa zinakuwa free kutoka sasa. Sasa msichana anaweza transfer kwa sababu yeye anaweza transfer, mwenyewe anaweza transfer. Sasa hapo ndo zitakuwa zimefunguliwa, si unajua sasa ziko locked.
Haya basi kwa
Sasa mama mwenyewe akiridhika na punishment ndiye atatuambia sasa kazi ianze. Lakini kwa sasa mimi sina neno.
Hiyo kadogo kale kadogo.
Acha kupanic. Sasa unaona umepanic tuliongea hii story.
Acha kupanic juu si anabweka.
Umetosheka na punishment atoe simu ama bado?
Atoe simu, si atoe
Si anaenda karibu na yeye muongee na yeye.
Na hata sisikia anaongea lugha gani.
Daktari, hata nikiwa mbali kazi unanifanyia tu na command.
Sasa kama mwenye alianza kuongea kwa bank, mwenye alianza kubweka akiwa kwa bank, mimi nilikuwa mbali.
Ulikuwa mbali?
Walirusha tu picha, naambia daktari huyu atasumbua. Nikafanya yangu.
Ah, hiyo sawa.
Mambo
Haya daktari. So, toa simu. Enda sasa kuja mdirect, enda kwa account.
Usitoe do, ni nini wewe?
Haya, unaona hapa? Sina kuambia venye unataka nikuache. Haya. Fanya hivi.
Hata unaweza mwambia tu. Unaweza mwambia tu.
Fungua simu.
Usitoe.
Hata unaweza mwambia tu.
Fungua, fungua. Sawa. Sasa unaona hapo?
Wewe wachana tu na yeye.
Sawa.
Dakika moja, acha niwape direction kidogo. Kwa sababu wanasaidiana na huyu. Sasa huyu ndiye atasaidia yeye kufanya transaction. Wamsaidia kufanya transaction. Achukue hiyo simu amwasaidiane. Sawa sawa.
Hata unune ni wewe anaambia.
Sasa saidiana mu transfer do.
Na nikikataa. Na nikikataa.
Anaweza mpatia
They were in this together.
Transfer do, transfer do. Uzuri anasikia. Transfer do. Enda kwa account transfer do.
Acha kunisumbua.
Chukua simu msaidie. Si alikuwa anamsaidia kubeba kidogo.
Ah, mimi acha kunisumbua mimi.
Wewe ingia kwa account tu transfer do. Tunaingia tu kwa account sasa transfer do.
Ni yeye anangoja.
Utampatia hiyo akaunti ya Ashley, si unatuma kwa
Hizi ni gani umeanza?
Tulia bro wewe.
Tulie.
Hawezi yeye tulia ako na command ya daktari.
Hiyo simu.
Eh?
Sasa hizi ni gani? Si tumeongea hii maneno.
Mpe simu, mpe simu yako.
Anaogopa kusota, hakuna kitu ingine. Unajua namwambia sitoe Joanna pesa zingine. Hiyo ndio tegemeo yake.
Ana kitu, ana kitu.
Juu uko na shilingi hata.
Eh. Mimi si mjinga kama
Utoe wapi na mimi ndo nakushughulikia.
Bro tulia wewe.
Eh,
Aha. Enda hivyo. Wewe transfer ni hiyo nini ikitumwa? Kila umeingia pia wewe? Tukuni hizo kodi zitatumwa ndio mnini.
Sawa.
Eh. Wewe ndio uta initiate sasa utapewa account. Unajua uzuri wa daktari hata akikupea punishment hata ukibweka bweka bora tu ufanye kenye inafaa kufanyika, si ndio?
Unabweka tu lakini baadaye utakuwa sawa.
Endelea kutuma.
Umetuma? Ametuma.
Initiate kwanza.
Good.
Acha lazima initiate.
Mtu useless.
Aha.
Kukuliko.
Ah, ndio hiyo imekuja. Weka. Aha. Eh, anaweka akibweka. Aha.
Wacha abweke.
Eh.
Bora pesa za Ashley arudishiwe by leo.
Umeweka?
Eh, nimeweka pia.
Haya iko sawa. So nani ata nini? Sasa leta account. Leta account ya Ashley kila kitu. Eh. Ah, ule sasa ndiye ataamua kama ataacha uache kubweka.
Siamini huyu ni mtu amekuwa na kiburi 2 hours ago.
Eh.
Buri, daktari anajua kudeal nao sana.
Wewe pia kiburi yako tutamaliza.
Wapi?
Haya weka.
Na sahii unategemeo.
Ndio hii.
Ndio hii.
Eh, ndio hizi.
Si ndio hii?
Majina. Sasa utapea huyu aweke.
Haya.
Si huyu anafaa kunishinda daktari, si ndio?
Jua ashakubali.
Huyu ashakubali.
Anaweza tuma pesa sasa.
So unajua ni joint account, so wote wawili wa lazima wangekubali kupeana hizo nini.
Yote.
Sawa.
Hata si ndio ilikuwa hapa mama?
Ndio hiyo, ndio hii hapa. Ndio hiyo.
Ndio ilikuwa hapa.
Oh, ni hii.
Wewe weka hiyo kwa simu.
Sawa.
Weka tu kwa simu, hakuna kitu mingi.
Sawa.
Alafu nitamtext nimuulize kama amepata. Wewe weka tu.
Sawa.
Hata hizo majina umeziona?
Hebu ni confirm.
Ni hivi.
Eh.
Haya.
Ah, message ikikuja tuonyeshe.
Sawa.
So hii ndio pesa yote ilikuwa kwa hiyo account. Hiyo sasa ndio ilikuwa ya Ashley.
Eh. Eh.
So hiyo joint account yenu ilikuwa na pesa yote ndani. Yote ilikuwa ya Ashley. Ni ukweli?
Sahii sasa kimemramba, ndo hii message.
Alibele hata message to confirm. Ndio hii message. Daktari, ndio hii message. Umeona majina?
Sasa ona kitu simple kama hii, alikuwa amebeba kichwa hiyo time yote.
Si ni huyo mwenzake, si hata nani.
Tungefanya kitambo sana tumemaliza.
Ni huyo mwenzake baba kiburi.
Mwenye hana kitu. Sahii najua analia kwa moyo, amesota.
Sasa mimi nimewaambia palipo mzaa paharibiki jambo, na ndio maana niko hapa. Pia mambo yangu sipendi kuipeleka mbio mbio na moto mingi. Napenda kuipeleka at least step by step, kila kitu ionekane vile mambo imeenda, si ndio? Mimi sita shida. Na pia wakati nimepewa hivyo punishment sasa jamaanisha nichukie, hapana.
Oh.
Mimi napunishingi mtu yoyote.
So daktari, mambo yako iko sawa kabisa. Unaona penye mama ya Ashley anaenjoy.
Hata mi nimefurahi, hizo pesa
Hata wewe umefurahi.
Ili
zimetuondokea. Ashley asikuja kaumia.
Daktari, umenifanyia kazi mzuri kabisa kabisa.
Daktari, asanti sana, asanti sana sana.
Hiyo roho uko nayo iko na wachache.
Umetuliza kiburi
Hiyo mtu yeyote mwenye anajiona ako juu ya anapanda juu ya sheria, sasa hapo ndio dawa yake iko.
ya sheria.
Na hapo ndio mpaka inakujia sasa. Ndio.
Mimi sahii sina kazi yako, si pesa umerudisha.
Haya, so daktari, hata nikiwa mbali kazi unafanya tu, si ndio?
Mimi hata ukuwe wapi, mimi nimefanyia watu hata kazi ya Amerika nikiwa hapa tu, mtu anapiga tu simu, daktari, mambo imetendeka.
Haya.
Mimi napatanga simu hata saa 7 ya usiku, ananiambia daktari, mambo imekuwa mzuri.
Yeah, so daktari, wewe ndio utaongea na daktari kama aendelee kubweka tena kidogo ama awache. Anabweka kama kale
Hata ameanza kutupigia kelele hapa.
Sahii angeendelea kidogo, lakini kuna kamvua kanakuja.
kadogo kadogo.
Sahii naweza mwachia, si pesa already niko nayo. Zimeenda kwa mtoto wangu, sasa sina shida naye. Sasa unaona? Unaona mwenzake sahii naweza mwachilia.
Sasa unaweza mguza.
Ama niwache waendelee kidogo.
Ah ah, hebu wewe tumuita hiyo.
Sahii hawana. Haya, wacha nimwachilie.
Ah, mwachilie tu.
Nikuachilie? Kuachilie. Oe. Nikuachilie.